Waziri wa michezo Ababu Namwamba aidha ametoa wito kwa wadau mbalimbali kujitolea kuinua viwango vya michezo humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua mpango wa Tujiamini ulioanzishwa na kampuni ya kamari ya SportPesa, Waziri Namwamba alisema kuwa udhamini wa mashirika ni nguzo muhimu sana katika ukuaji wa michezo humu nchini.
Namwamba aliipongeza kampuni ya SportPesa kwa kuwa mstari wa mbele kukuza michezo, huku wakiwa ndio wadhamini wakuu wa timu zinazoshiriki ligi kuu ya soka ya FKF, Gor Mahia na Murang'a Seal.
Revolutionary in the sense that it is offering a pipeline, a very, very deliberate, structured pipeline, going all the way to the grassroots, offering our young people an opportunity to showcase their talents, to grow those talents, to commercialize and monetize those talents.
Waziri huyo alisisitiza iwapo wadau watashirikiana na Wizara ya Michezo, viwango vya michezo vitaboreshwa.
This really is in sync with our Talanta Hela initiative, which is about identifying, nurture, and monetize talents. This is in sync with our mantra of Pesa Mfukoni, offering our young people an opportunity to have sustainable livelihoods anchored on their talents. This is it.
Afisa mkuu wa kampuni ya SportPesa Ronald Karauri alisema kuwa mpango huo unanuia kukuza talanta kutoka sehemu zote humu nchini.
Kama kuna talent yoyote ya ball, kuimba, kama hata ni hiyo kucheza chess, whatever talent it is, just please go to our platform, upload your video. SportPesa itakupatia exposure hujawahi pata, and you never know the future or what happens after that.